Kupostiwa hakuna tofauti na kuveshwa pete
Au kupewa zawadi.
Hata mganga kienyeji anamvisha pete mteja wake.
kabisa kabisa. Usijidanganye umevalishwa pete ukaona ndo shughuli imekwisha.
Imekwisha. Wanakuambia kuvishwa pete, kuvishwa pete si kuolewa.
Umekwisha wewe.
Hata mganga kienyeji anamvisha pete mteja wake
Kuna mwamba anazurulaga nazo tu mfukoni kwake.
ili akupata na kuvisha pete. Dada.
Yani katika kukutia ndimu ana washikaji zake wawili. Unaveshwa pete tu baa.
Anawabeba
Ana washikaji zake wale wa faida, wana vikotikoti vyao akivaa unaona kama watu wa maana. Unaveshwa pete wewe. Kumbe mwamba anazurula nazo tu. Sio kwamba ndo kamaanisha.
Du.
tena boroka kari yako.
Ehe.
Akienda sehemu nyingine na akimuelewa mtu kamtetea ndimu siku mbili tatu kamvesha. Kwa hiyo kuveshwa pete hiyo kupostiwa sasa wanakuveshwa pete. Sio kwamba ukipostiwa ndo umependwa sana, ndo nini kama hivyo. Ushaona hapo kuna mtu kapostiwa na watu wangapi hapo?
Alafu kupostiwa sio ishara ya upendo.
Kabisa kabisa. Mtu huyu kapostiwa na watu zaidi ya watatu.
Mmoja.
Wote hao mavalentine wake hao.
Tare.
Kwa hiyo ukipostiwa usione kwamba aliyekuposti ndo anakupenda sana au ndo unapendwa sana. Usijidanganye, usijichanganye.
Usijidanganye na wala usijichanganye. Maneno ya Kaboba haya.
Kama kuveshwa pete tu. Watu wanaveshwa pete sana mtaani huko.
Ndio.
Alafu mtu anakutafutia engo tu ya kusema kwamba umemkera ndo tayari pete. Kumbe alikuwa anakutafutia engo tu amalizane na wewe.